Shilingi bilioni 106 kwa ajili ya nyongeza ya mishahara ya maafisa wa polisi, maafisa wa magereza na idara ya kitaifa ya huduma kwa vijana NYS kama ilivyoangaziwa na kupendekezwa na jopo lililoongozwa na aliyekuwa jaji mkuu David Maraga kwa lengo la mageuzi katika idara hizo muhimu. Akizungumza alipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu usalama, katibu katika idara ya usalama wa ndani Raymond Omolo aliwaambia wabunge kuwa japo wanaweza kupata fedha kutoka hazina yao, bado watahitaji fedha zaidi kukarabati miundo msingi katika idara hiyo, na pia akisema kuwa imekuwa vigumu kutekeleza mageuzi katika idara hiyo kutokana na changamoto za kifedha.
Is on the issue of modernization and the issue of housing. The PS indicated that the lack of funds is what has made it difficult to implement it this financial year. Chair, I wanted to ask the PS whether we have considered also looking at other partner funding, because I'm aware, Chair, that the National Police have been benefiting, especially on the area of capacity building, on training from partner funding.
Background check of what the problems of these police people are, then we could be losing some grip somewhere. And Chair, I just want to say, as mentioned by Honorable Kaunya, there have been so many task forces and commissions that have been commissioned, and the reports are gathering dust somewhere. If we don't implement quickly some of these recommendations, then it will be a waste of public funds.
Within the National Police Service, there were 271 recommendations. As we speak today, 154, about 154, 57% of those recommendations is work in progress. There is another 108 that we are yet to begin work on. And for obvious reasons, I'll just explain a bit. Within the Kenya Prison Service, out of the 210 recommendations, there's been notable progress in 34 out of the 210. And then for the National Youth Service, out of the 117 recommendations, notable progress in 56 of those recommendations. Now, we've talked about the salaries, and this has happened across all the cadres, including the Kenya Prison Service.
Tubadilishe dira mtazamaji.